Mbele huko muda mchache unalia huko unasimulia bwana, kutoka makao makuu ya Young Africans hapa Jangwani, ambapo nusu saa iliyopita mkutano wa waandishi wa habari umemalizika, Young Africans wakiweka ratiba yao kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi. Mbele yangu niko na James Tupatupa Faza, moja kati ya watu ambao mimi nawahusudu na wakubali sana. Bwana, mambo vipi Faza?
Poa, nimependa sana hiyo pisha mbele, muda sio mchache unalia huku unasimulia.
Muda mchache unalia huku unasimulia, hatuwezi kukusubiria wewe mpaka umalize kulia ndo tusimulie.
Unganisha, tupishie muda.
Bwana, mimi nataka tuzungumzie hiyo cutting kwanza. Shape to remember. Kwa nini huwa mara nyingi inakuwa sana katika kichwa chako?
Kwanza ni kata ambayo nimeichukua sehemu, nimeichukua kwa Iron Mike Tyson, lakini pia nimeichukua kwa Mzee Nelson Mandela, Tata Madiba. Wao walikuwa wakipenda kunyoa hivyo wakati wa ujana wao. Walikuwa wakipenda wananyoa hivyo wanaweka hivi. Sasa ilikuwa ni wao walikuwa wana maana zao kwa nini wananyoa alafu wanaweka hivi, lakini kwa mimi unajua ni mwanafalsafa. Mimi kila kitu ninachokitazama nakitazama katika mtindo wa falsafa na huwa nakiwekea maana, na falsafa yenyewe inasema kitu chochote unachokiwekea maana basi kinaleta maana. Maana yangu ya kuweka hivi mimi ni kwa maana ya there's a way siku zote. Yaani wewe unaweza kukuta kuna box limefungwa, kuna umefungiwa katika kuta nne, lakini njia ipo. Yaani ni wewe tu kuweza kuchanganua akili yako, lakini njia ipo siku zote. Iko hivyo, waza nje ya boksi, njia ipo. Ndio maana ya hii kwamba ni kichwa kimefungwa, lakini mwisho wa siku barabara ipo, utatoboa. Nikiangalia ambapo mimi nimetokea mpaka mimi nilipofikia, naamini kabisa there's a way, njia ipo. Unaona bwana? Kwa hiyo unaweza kuichukua falsafa hiyo ukaishi nayo. So mimi nilipoona wao mtu kama Iron Mike Tyson kutoka kuwa mtoto wa mitaani, kutoka kuwa mtu ambaye anakula kwa kukaba na vitu kama hivyo, baadaye anakuja kuwa pro fighter, anakuja kuwa miongoni mwa watu wenye fedha nyingi, anakuja kuwa influencer. Lakini pia ukimtazama mtu kama Nelson Tata Mandela Madiba, ukiangalia lifestyle yao kulikuwa kuna vitu vingi, lakini kati yao ni moja ya vitu ambavyo mimi nimeamua kuichukua na kuishi nayo.
Ndio. Bwana, huyu ni James Tupatupa, ukiacha kuwa mchambuzi nguli, mtangazaji pia ni MC bora kabisa. Kama una event yako unaweza kumwambia, lakini pia ni mwanafalsafa akikuelekeza hapo namna gani ambayo hiyo way ina maana gani. Lakini kwa faida tu ya mtazamaji, mnyoa huo Mandela alikuwa ananyoa kuonyesha zile struggling ambazo alikuwa anazipitia. Wote hata wakina mzee Robert Mugabe, wote wengi walikuwa wananyoa kwa kuonyesha ile struggling, na pia ni kama identity sign ya kitu fulani. Tulikuja bwana kwenye press ya wananchi Young Africans ambao watu wengi walikuwa na hamu kuona ni kitu gani ambacho kinazungumzwa kutokana na msemaji Ali Shabani Kamwe baada ya posti yake jana, lakini leo tunaona wamekuja kuzungumza wakiwa na Haji Manara, manake katika kitengo chao rasmi Haji Manara ameongezeka. Kwa namna ambavyo walikuwa wanazungumza, wewe ulikuwepo hapo umefuatilia huu mkutano, kitu gani ambacho unaweza kusema Tupa?
Ni mkutano mzuri kwa maana ya wamehabarisha vizuri, lakini kuna hatuwezi kupinga ama kutosema kwamba kuna tension kidogo kati ya pande hizi mbili. Na ukitazama unaweza kuona namna ambavyo wapo pamoja wao ni kama ni watu, mtu ana hofu ya kutokanyagwa zaidi na mwenzake, tofauti na kutokuwa na hofu. Yaani ikitokea kwa mfano Isaya Dede, mimi na wewe tuko sehemu moja, tunaweza kufanya vitu vingi. Hata ikitokea mimi nimekukanyaga wewe, utajua ni bahati mbaya. Lakini ukitazama hii ni kama kidogo kuna tension kwamba yani kama kuna huyu kaweka mpaka, huyu kaweka mpaka, kuna uchangamfu wa Ali, kuna namna tumeuzoea, kuna utani wa Ali, kuna namna tumeuzoea, haukuwepo hii leo, haukuwa introduced hii leo. Kwa hiyo
Watu wanasema hata ile tone ambayo anaizungumza msemaji Ally Kamwe, lakini ukimwangalia ile sura, tumemzoea Ali Tambo kuzungumzia matukio makubwa kwa mbwembwe, kwa mikogo, lakini leo tofauti.
Vitu kama hivyo. Leo amekuwa formal tu, amesema kwamba kuna mkutano, amemkaribisha Haji. Kwa hiyo unaona kuna tension fulani hivi ipo, lakini kwa maana ya Uongozi walichokifanya, uongozi wamefanya 1 plus 1 is equal to 2, kwa maana ya wanataka vitu viwili vitengeneze kitu kimoja chenye nguvu. Haji Manara pamoja na Ally Kamwe, huyu akiwa na uwezo mkubwa wa kuhabarisha kwa maana ya vitu ambavyo ni formal, huyu akiwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya promotion, ku influence watu. Kwa hiyo wameamua kufanya hivyo, kuwaunganisha walete kitu kimoja kizuri, lakini badala ya kuwaunganisha inabidi wawe na kazi nyingine tena ya kuhakikisha kwamba migongano haitokei. Anatakiwa awepo mtu ambaye kama kungekuwa na mpira basi kazi yake ni kuclear. Kukiwa kuna issue yoyote inaelekea kuwa na mgongano, ana clear. Inatakiwa kuwa hivyo kwa sababu nature yake inaonekana kwamba tayari Ali alishajenga utawala wake, Haji alikuwa na utawala wake, na kitendo cha Haji kurudi ni kama amekuja kuchukua utawala wake. Kwa hiyo ili kuto kutokea hiyo misuguano, inabidi wawepo midfielder mmoja ambaye kazi yake yeye ni kuclear. Kila anapoona kuna uelekeo wa mgongano ana clear, anasafisha, anazungumza, anaweka vitu sawa.
Wewe ni MC mzee wangu. Kiprotocol pale nani ni top man kwa maana ya seniority, kwa maana ya ile status, maana unakwenda sehemu kama kwenye event zenu unakuta labda kuna waziri, kuna mbunge na kuna rais. Maanake tunajua rais ndo atakuwa mtu wa mwisho kwenye kuzungumza. Kwa namna ambavyo umefuatilia press hii, nani anaonekana ni top man au nani ni mkubwa katika idara hii? Maanake lazima awepo mmoja ambaye anatoa maelekezo na wengine labda kuweza kufuata au anawasimamia wenzake kama captain.
Kimsingi kwa namna ilivyo kwa namna inavyotakiwa kuwa, Ally Kamwe anatakiwa kuwa mkubwa kwa maana ya yeye ni meneja wa idara ya habari ya Young Africans. Lakini kama umekuja kwenye press conference hii ya leo alafu ukakuta Ally Kamwe ndo anajitambulisha kisha Haji Manara anakuja, unaweza kuamini kwamba Haji Manara pengine ndo top boss ama top notch, kwa sababu kwa protokali zilivyo, kama utaamua kufuata protokali, yeye amezungumza mwishoni, na mara nyingi ambaye anazungumza mwishoni ni mtu ambaye ndio bosi wa eneo husika. Hata unapoenda kwenye sehemu kama yupo mkuu wa mkoa, mara nyingi huwa anakaribishwa jukwani na mkuu wa wilaya. Au kama yupo waziri fulani, basi huwa huyo waziri ndio atamkaribisha waziri mkuu. Kwa hiyo maana yake mtu ambaye anazungumza wa mwisho ndio ambaye tunasema yeye mara nyingi protokali inamtambua kama ndio boss. Kwa hiyo kama utakuja na dhana hiyo kwenye press conference hii ya leo, Haji Manara inaonekana kama ndio mzungumzaji mkuu na ndio boss kwa namna inavyoonekana, lakini inavyotakiwa kuwa Ally Kamwe anatakiwa kuwa boss wa Haji Manara kwa sababu so far yeye ni mkurugenzi wa ama yeye ni meneja wa idara ya habari ya Young Africans.
Ndio, tuzungumzie performance ya timu ya Young Africans katika michuano walioalikwa Mpumalanga Cup pamoja na Toyota Cup, wakiwa na performance bora sana katika ile michezo. Tuanzie katika mchezo wa jana dhidi ya Kaizer ambao wamepata ushindi wa mabao 4. Ndani kuna Aucho, ndani kuna Duke Abuya, hayuko Pacome, hayuko Chama, hayuko Jean Baleke, lakini timu ina perform sana wakiwa na Mzize. Hii maana yake inatoa ishara gani labda kwa timu nyingine za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa sababu Yanga ndio bingwa mtetezi akimaintain kwenye kiwango chake na akiongeza kitu fulani?
Ningeambiwa nitaje misemo mizuri 6 ya Kiingereza ambayo inawaelezea Duke Abuya na Khalid Aucho, basi ningesema fantastic, ningesema marvelous, ningesema gorgeous, ningesema awesome, ningesema amazing, ningesema beautiful, ningesema pia, ningesema fantastic.
Fantastic.
Yani wana kila sababu ya kutumia misemo mingi kuwaelezea, kwa sababu walichokuwa wanakifanya jana kusema kweli ni pure science. Ni kwa maana ya science inaihubiri sana muda, science inaelezea sana muda. Na Khalid Aucho mara nyingi sana alikuwa ana apply muda, yaani anapoona katika eneo hili tayari kuna vurugu, basi anauhamisha mpira anaupeleka sehemu ambayo haina vurugu. Ana switch, anafanya switch, na mara nyingi anafanya diagonal switch, yani kutoka upande huu kuhamia upande mwingine, kitu ambacho anatumia muda vizuri sana. Tayari eneo hili lilikuwa lina vurugu, kwa hiyo obvious ni wachezaji wanne watano wako sehemu moja, yeye anaposwitch mpira kwenda eneo lingine, lile eneo maana yake limetulia. Kwa hiyo tayari ameapply science, ametumia vizuri muda. Lakini Duke Abuya unaweza kuona ameapply ile first law of motion, inasema kwamba An object in rest au in uniform motion will remain in uniform motion until external force act upon it, kwamba chombo kinapokuwa kimepumzika basi kitapumzika hivyo hivyo mpaka nguvu ya nje itakapokisumbua ndo kitaenda mbele au nyuma. Na mtu ama kitu kinapokuwa kwenye mwendo basi kitaendelea na mwendo huo huo mpaka nguvu nyingine itakapokuja kukizuia. Sasa ukiangalia Duke Abuya, pasi ambayo ameipiga kuelekea kwa Aziz Ki, aliona defenders wa Kaizer Chiefs wako kwenye mwendo wanaelekea golini kwao. Kwa hiyo alichokifanya kwamba aliapply tu ile law kwamba hawa wako kwenye motion hii ambayo ni uniform, hawawezi kurudi tena nyuma. Kwa hiyo ikapiga pasi nyuma yao. Kwa hiyo baada ya kupiga pasi nyuma yao, Aziz Ki amekutana nayo, na Aziz Ki alipokutana nayo akasema kwamba Duke Abuya ameapply science kwa maana ya ile law of motion, first law of motion. Mimi na apply basic skill ya kufunga. Basic skill ya kufunga ina state kwamba unatakiwa kupeleka mpira sehemu ambapo golikipa anatoka. Ukifanikiwa kupeleka mpira sehemu ambapo golikipa anatoka, basi hakuna ujanja, hilo ni goli, kwa sababu golikipa anaelekea kushoto, wewe ukipeleka, kama anaelekea kushoto, wewe ukipiga kulia hana uwezo wa kurudi tena. Kama anaelekea kulia, wewe ukipiga kushoto hana uwezo wa kurudi tena. Kwa Aziz Ki ameangalia golikipa anapoelekea, amepress sehemu ambapo hakuna golikipa. Ilikuwa ni kamba tu. Ni sawasawa mtu akwambie 4 gawanya kwa 4, jibu lake litakuja 0 tu. Mwisho wa siku utakata kwa 4 1 kwa 4 1 imeisha. Utakata kwa 2 2 kwa 2 2, utakata kwa 2 1 kwa 2 1 kwa 1 1 kwa 1 1 imeisha. Ilikuwa hakuna namna ambapo golikipa angeweza kufanya save. Kwa hiyo ni maingizo ambayo mazuri sana yamekuja kwa Young Africans, yanaongeza mapafu kwa maana ya kukimbia, yanaongeza akili kwa maana ya kufikiria na kupiga pasi sahihi muda sahihi, lakini pia yanaongeza watu katika kabati la mwalimu Gamondi. Anapoamua sasa hivi kugeuka na kuangalia ni naye nani, basi atakutana na Duke Abuya, atakutana na Prince Dube Mpumelelo na wengineo wengi sana. It's a fantastic addition.
Kwanza tumalize na upande wa Simba Sports Club. Kuna michezo kacheza, wamefanikiwa kupata ushindi, mwalimu akijaribu kuangalia wachezaji wake, maanake ni wachezaji wengi ni wapya, wakipata muda mwingi wa kutosha. Lakini maswali mawili ambayo nataka uwasaidie pale watazamaji. Wapo nyota ambao mpaka sasa hivi wamesajiliwa lakini hawawezi kucheza kwa maana ya golikipa Ayubu Lekredi. Tunaambiwa umefanyika usajili wa kipa mwingine haraka, lakini naye atakuwa amekosa pre-season kwa asilimia kubwa. Lakini Mukwala ambaye ni striker ambaye tegemezi mpya, lakini naye inasemekana pia yuko ana majeraha. Lakini vipi michezo ambayo wanacheza Simba, unadhani inaweza kuwasaidia ukilinganisha watani wao wanapata michezo ambayo ya nguvu, watu Simba wanapata michezo fulani ambayo timu za daraja la kawaida kuelekea katika msimu mpya, wachezaji wengi ni wapya. Kitu gani ambacho unaweza kusema pale tu?
Unajua pre-season ni mwalimu anataka nini, anataka kutengeneza nini. Malengo ya Simba Sports Club naamini hayafanani kabisa na malengo ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu Young Africans ni timu ambayo tayari imejiestablish kwa maana ya ile performance, bado wana uzito kutoka katika msimu uliopita, lakini Simba Sports Club wao wameingiza almost wachezaji 9 wapya, 9 10. Kwa hiyo wao wana malengo yao ni tofauti. Pre-season zinatakiwa kuwa tofauti. Simba Sports Club cha kwanza ambacho walikuwa wanatakiwa kukifanya, wameleta wachezaji almost 9 wapya. Kwanza ni kuwachekecha, kutengeneza fiziki yao. Kwa hiyo utaona kwamba kocha alikuwa anahitaji fiziki zaidi ya matokeo kwenye mechi. Kwa hiyo fiziki unaipata wakati mwingine sio kwa kucheza mechi kubwa, unaipata kwa kutengeneza, kwa kufanya mazoezi ya uvumilivu, mazoezi ya maumivu, mazoezi ya stamina, lakini pia na concentration. Kwa hiyo mwalimu wa Simba Sports Club yeye mechi alizozicheza ni mechi ambazo ni sahihi kabisa. Kikubwa alikuwa anataka kupima huyu Mzamiru ambaye alikuwepo msimu uliopita, strength yake, uimara wake umebaki kwa kiasi gani? Huyu Chasambi ambaye yupo, uimara wake upo kwa kiasi gani? Ndio maana ameamua kujifungia. Lakini pia Ni anajua kwamba timu yake haihitaji pressure. Unajua, unaporuhusu mashindano ambayo yatakuwa wazi, maanake unaruhusu pressure kubwa kutoka kwa washabiki, kutoka kwa wadau, lakini pia wachezaji unawapa tension kubwa. Ni mashindano ambayo tunaonekana tucheze vipi, tufanye nini. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa wanacheza aidha kabla ya mechi wanakuwa na matarajio namna ambavyo watu watawatazama, lakini baada ya mechi wanakuwa criticize, kitu ambacho kinaweza kikawavuruga. Umeshuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya Marumo Gallants, wameanza wachezaji wengi wa nyumbani. Nadhani baada ya mechi ile wachezaji wengi sana wamekosolewa, kina Nkane na wengineo, kina Faridi. Kwa hiyo ndio maana Simba Sports Club wameamua, kwa sababu wanaitengeneza timu wacheze behind closed door, kitu ambacho kimewasaidia sana. Kuna sheria ya 4 katika sheria 48 za nguvu, 48 laws of power, inasema speak au appear less than necessary, yani tokea mara chache sana inapolazimika. Unavyozidi kutokea ama kuonekana sana, ndivyo power yako inavyokuwa ndogo, inavyoshuka. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba Sports Club ameapply law hiyo ya 4 katika 48 laws of power, na nadhani mimi inamsaidia. Hakuna mtu sasa hivi anayeikosoa Simba kwa sababu nani kamuona huyo Ladack Chasambi akicheza? Hakuna mtu sasa hivi ambaye anamkosoa kocha mpya wa Simba Sports Club kwa sababu nani kaona timu hiyo ikiwa inafanya pre-season mazoezi? Kwa hiyo ni wamejifungia, walichokipata ndicho walichokihitaji wao, wanakwenda kukionyesha kuanzia kwenye Simba Day na kuelekea kwenye ligi. Ni moja ya plani nzuri sana. Yes.
Kuhusu Mukwala na golikipa Ayub Lakred, manake wameumia wakati wa pre-season. Hii haiwezi kuwa shida kwa sababu ni wachezaji kama huyo Mukwala ni mchezaji mpya, lakini Ayub Lakred ni golikipa ambaye tunaweza kusema ni namba moja ndani ya Simba. Manake Aishi Manula tunaona ndio hivyo sakata lake.
Tuwezi kusema ni sio tatizo, tutakuwa wanafiki. Kuumia ni tatizo. Na isivyo bahati nasikitika, imekuwa ikitokea mara kadhaa kwa Simba Sports Club wakiwa pre-season wachezaji kadhaa wanaumia. Amewahi kuumia nadhani mchezaji mmoja anaitwa Kramo. Aliwahi kuumia mchezaji mwingine. Sijajua ni issue ya mwalimu wa viungo, kwa mwalimu wa fiziki au sijajua ni nini inatokea hivyo, lakini hatuwezi kusema kwamba sio pigo, ni pigo kwa sababu ni mchezaji ambaye timu ya scout ilimscout ikaona atakuja ku add kitu kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo kama wamekosekana yeye pamoja na golikipa ni pigo, lakini hatuwezi kumalizia maneno kwa sababu ita teamwork. Ni mchezo ambao sio kama tennis. Tennis ni mchezo wa Marco Mzumbe pamoja na James Tupatupa. Akiongoa Marco Mzumbe akiumia mechi imeisha. Lakini football ni mchezo ambao ni wachezaji 11 wapo ndani, lakini kuna 11 wengine wapo nje. Kwa hiyo ipo nafasi ya kuchukua mchezaji mwingine kumweka, na uzuri ni kwamba ameumia katika pre-season, mwalimu anaweza kutafuta mchezaji mwingine akamwekea uwezo na ujazo badala ya Mukwala na golikipa Ayubu Lakred. Ingawa tunasema golikipa mwingine ambaye atakuja ataikosa pre-season, lakini yupo Ali Salim, yupo golikipa mwingine, na huyu atakayekuja of course goalkeeping position ile sio ngumu sana tofauti na on field wachezaji wa ndani, kwa sababu wewe unachotakiwa kufanya basic ya kudaka unayo, ni kocha tu kukwambia mimi nahitaji pasi zianzie kwako, nahitaji upunguze pressure. Ni vitu ambavyo unaweza kumasa ndani ya siku chache.
Shukrani bwana sana Faza. Kwa mtu ambaye anahitaji pale, labda ana event yake ya OMC, anakupataje wewe kuhakikisha kwamba anapata huduma hiyo?
Bwana, mimi ninakamua sana UMC, anapatikana Instagram bwana, siku hizi imekuwa kijiji pale @JamesTupatupa. Ukiandika @JamesTupatupa Instagram, ukija DM tunafanya kazi vizuri sana, kazi inakuwa proper, classic kabisa.
Bwana, shukrani sana. Bwana, huyo ni James Tupatupa, mmoja kati ya wachambuzi bora, lakini pia kama unavyomsikia akifanya shughuli mbalimbali za QMC. Tumezungumza naye mambo mengi sana. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado. Joga bonito footballer.